Tumewaona Young Africans wakiwa bado wana msimamo wao ule ule, hatuchezi, lakini pia wazee nao wakaja wakachagiza kwa kile ambacho walikizungumza. Unaiona hii picha ikienda kutamatika kwa namna gani? Kwa sababu ligi iko ukingoni.
Ya, ligi inaelekea ukingoni na mpaka sasa kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, Young Africans amebakiza michezo mitatu dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hivyo Young Africans katika zile mbio za ubingwa tayari wameshapiga tathmini yao kwamba ubingwa wao wanaenda kupata kwa namna gani vipi. Lakini Simba Sports Club hivyo hivyo nao wameshapiga hesabu zao kwamba wanaenda kupata ubingwa kwa namna ipi, kwa sababu michezo kama hii hapa ndiyo michezo ambayo mwalimu, tunasema walimu pamoja na wachezaji wanakuwa katika pressure ya hali ya juu, lakini wanakuwa katika utulivu wa hali ya juu. Ipi ambayo itakuwa ni bora sahihi ama ipi ambayo itakuwa ni inafanya vizuri zaidi ni kulingana na benchi la ufundi linafanya kazi kwa namna ipi. Lakini Simba Sports Club anataka kubadilisha historia. Young Africans ametoka kuchukua back to back mara tatu kombe la ligi kuu, lakini pia Simba Sports Club, I mean Young Africans wanataka kuendeleza pale walipoishia. Kwa hivyo mwalimu anakuwa na maswali mengi, lakini tukirudi sasa katika uhalisia, tayari Young Africans wameshatoa maneno yao kwamba hawezi kushiriki mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unapaswa kuchezwa tarehe 15. Na lakini ukija kuangalia Simba Sports Club wao ratiba inaonyesha wanatakiwa kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana tarehe 15. Kwa hivyo Yanga wanasimamia misimamo yao kulingana na kile ambacho kilitokea tarehe 8, kwa maana ni Machi 8. Kwa hivyo tukirudi kwa upande wa Simba Sports Club, nao wanataka kuendeleza ile taswira yao kwamba wanahitaji kucheza. Wanahitaji kucheza kwa sababu baada ya taarifa yao ya kutaka mechi ihairishwe ile tarehe 8, ni kwamba wao walipendekeza kwamba mechi isogezwe mbele.